Mwana has_billion, mapema siku ya leo nimeipokea hii video kama ambavyo pia na wewe unaweza ukawa unaiona ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa amesimamishwa baada kutoka kwenye jukwaa ambalo alikuwa ametoka kuwaburudisha watu wa Mbeya, ikiwa ni kama sehemu mojawapo ya kampeni ambazo zinaendelea jijini hapo Mbeya, yaani moja kati ya matukio ambayo yamefanyika hapo jijini Mbeya. Sasa hii video imezua mitazamo tofauti na kumekuwa na watu ambao walikuwa wanamchukia Diamond kwa sababu ya kuhimiza watu kufanya kazi tena, halafu na baadhi ya watu ambao wamemchukulia Diamond kwenye upande mwingine ambao unajulikana kama positive side, baada ya Diamond Platnumz kuweka wazi ya kwamba anampa milioni 2 na laki 5 mama huyu ili akaweze kununulia magongo ya kutembelea, halafu zingine azitumie kwenda kufanya kazi. Msemo wa kwenda kufanya kazi umebaki pale pale. Diamond amesisitiza kwamba hii itakuwa ni pesa kwa ajili ya mama kwenda kununulia magongo ya kutembelea, na itakuwa pia ni kwa ajili ya pesa itakayonunua baadhi ya vitu ambavyo atavitumia kama mtaji wa kwake. Watu wameipokea tofauti sana, watu wametupokea kwa namna tofauti kabisa na vile ambavyo wengine walikuwa wanazungumzia. Baada ya mimi kupitia pia kwenye comment section, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tunashindwa kuelewa tumuweke kwenye mazingira gani Diamond Platnumz, yaani tuendelee kumchukia ama tumpongeze kwa hili ambalo analifanya. Kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba hatukusamehi, na kuna baadhi ya watu ambao wanaendelea kusema kwamba kwa hili tumekusamehe. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na update ambazo nitakuwa nikiendelea kuzipokea pia, lakini hii ni kwa ajili yako na imenifikia dakika chache zilizopita.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.